Wa baadhi ya nyumba na majengo kwa ajili ya utanuzi au upanuzi wa barabara. Sasa majengo haya yakibomolewa, inasemekana kwamba wamiliki wa majengo haya mara ya kwanza walipewa taarifa ya kubomoa majengo haya kwa hiari, lakini kwa au kwa kukiuka amri hiyo, leo hii ni nyumba hizi zinabomolewa ili kupisha ujenzi wa barabara. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao ni waathirika wa tukio hili, watakuwa na mengi ya kueleza zaidi. Jina langu ni Kisa Daniel.
Ya kwamba wanaomba niwape barua ili kusudi wavunje sehemu hiyo, kwa sababu barabara ndio inataka ipite na ndio vipimo vya barabara pia.
Ulishawahi kuzungumza na wananchi wa eneo lako kuhusu wao kukubali kwa hiari
Wako ambao wanahusika hasa, wanaohusika ni wale ambao wana maeneo ya kwao. Ndio ya kwamba wanaomba niwape barua ili kusudi wavunje sehemu hiyo, kwa sababu barabara ndio inataka ipite na ndio vipimo vya barabara pia. Wako ambao wanahusika hasa, wanaohusika ni wale ambao wana maeneo ya kwao. Ndio.
Mimi naitwa Profesa Simon Ndyetabula, ni mmojawapo ambao nimeshangaa kukuta nimevunjiwa sehemu yangu. Sikuwa na notice, sikuwa na nini, lakini cha kushangaza ni kwamba mipaka ya barabara ilishawekwa na ploti yangu ilikuwa mbali na ya barabara. Na mimi wakati wanataka kuvunja nilalamika kwamba kuna beacons kwa sababu hii ni survey area. Kwa hiyo walipo insist nikaenda kwa mkurugenzi wa upimaji ardhi, nikaeleza kesi hiyo ya hizo beacons ambazo wanataka kuondoa. Nikaandika barua kwa mkurugenzi, mkurugenzi akanijibu akasema hizo beacons zisitolewe, ni kosa la jinai kuvunja zikaondolewa hizo beacons. Alafu kopi ikapelekwa kwa TARULA na manispaa. Na baadaye mkurugenzi wa upimaji akaleta surveyor wake kuondoa utata, akaonyesha mipaka ya barabara itapita wapi hapo, na mkuu wa wilaya na yeye akaja na yeye akaonyeshwa pia. Tukawa tumemaliza swali hilo, ikabaki ni kazi ya injinia kufuata hiyo mipaka ya barabara iliyoonyeshwa. Leo nashangaa asubuhi bulldozer inakuja kuanza kuvunja hizo sehemu yangu. Sina notice, sina nini. Nimemuuliza mwenyekiti, mwenyekiti akasema hana habari. Basi mimi nikaona afadhali waendelee, alafu tuchukue kisheria. Maana yake huwezi kuanza kugombana gombana na watu wakati sheria ipo.
Kwa hiyo baada ya tukio hili ni hatua zipi sasa za awali unatarajia kuzichukua?
Kwanza nitamuona lawyer wangu, nimpe nimbrief juu ya hilo jambo. Alafu nitakwenda manispaa niweze kuclarify, kwa sababu lawyer atakuwa ananiuliza manispaa wanasemaje na nini. Kwa hiyo lazima niende serikalini. Pia nitakwenda ardhi, ile barua aliyotoa ambayo inastopisha kuvunja, wananishauri kitu gani? Baada ya kuconsult wizara na manispaa na lawyer wangu, ndio nitajua la kuendelea nalo.
Wewe.
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
Hata simu yako inaweza kufanya yote?
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.